Umenipa raha hata mimi pia. Kwanza kuleta changamoto ya kuhusisha kwamba hata wa vyama vya siasa wawe huru. Kwa namna nyingine, mi kama siasa mpinzani wa pili kwako nimefurahi sana. Swali ni hivi, alivyokuja waziri, naibu waziri wa kilimo, tulimhoji swali ukiwepo na wewe, la kwamba mbolea kwa kweli imekuwa ni kitu ambacho ni kitu kigeni sana kwa wananchi, wamechanganyikiwa. Mbolea zinazidi kupanda juu, alafu mbegu zinashuka na mambo mengine yanashuka. Wananchi tunashindwa tufanyeje ili tujikwamue katika hali ya umaskini tulionayo? Kinachotusaidia ni kilimo cha viazi, lakini mbolea inazidi kupanda juu. Yeye akatuahidi kwa kinywa chake kwamba kufikia mwezi wa 9 nitakuwa nimekaa na serikali, mbolea itakuwa imeshuka. Nashangaa mpaka saa hizi tumeanza kulima tena viazi vya mwezi wa pili. Umeviona kuhusu wote ni viazi vya mwezi wa pili, mbolea ndio inazidi kupanda juu. Tunaomba ukatufikishie. Je, narudia wazo la yule mzee kwamba alikuwa anatudanganya au alikuwa anataka toka ajiondokee, tujue na tuendelee kuamini kwamba hili litaendelea. Ndio.